Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Alhamdulillahi rabbil alamin, nashukuru kwa hii neema ya Uislamu daima. Basi leo tunamzungumza hapa Sheikh Said Omar Bismet, Allah arham. Kabla mwanzo tuwe kuzungumza visa vyake, na leo tutazungumzia makarama ya Sheikh Said Omar Bismet ambao Mwenyezi Mungu kampa kipaji hicho kwa elimu aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu vile vile akampa na makarama ambayo watu wameyaona openly kabisa. Na haya yote ni kwa sababu ya ilmu, haya yote kwa sababu ya takwa, haya yote kwa sababu ya qinaa walikuwa nao maulama hawa wakafikia daraja kama hii. Naam, basi inakuja katika habari moja kwamba Sheikh mara moja alikuwa akisomesha wanafunzi wake, basi pale pale akaambia wanafunzi kwamba kuna mmoja katika mwanafunzi mwenzenu sasa hivi yuko baharini anazama. Unafahamu, mmoja katika mwanafunzi wenu baharini yupo anazama. Basi baada ya muda akawaambia sasa hivi kishachukuliwa yuko katika ufukwe wa bahari, kwa hivyo tuondokeni tuende tuni baharini. Unafahamu, wakaondoka wakaenda moja kwa moja mpaka baharini, na exact wakamkuta yuko katika ufukwe wa bahari. Za makarama watu hawa jinsi vipi walivyokuwa na makarama. Mtu yuko msikitini anasomesha darsa, lakini afahamu anayajua mambo yanayotokezea nje. Hii yote ulikuwa ni uchamungu hali ya juu. Huu yote ilikuwa, hii ilikuwa ni ilmu Mwenyezi Mungu kawapa watu hawa, na haya mambo huwezi kuyapata bila mtu kuwa uchamungu, kuwa na ilmu, kuwa na qinaa, ndio unapata mambo kama haya. Basi shekhe, haya ni mambo ambayo walioona wanafunzi wake, exact picha ilionekana katika kitu ambacho kakifanya. Mara moja Shekhe Said Omar Bismet alikuwa anasalisha, basi nje ya msikiti ikapita ngoma ya beni ile, unafahamu zogo la beni likapita ngoma. Baada ya sala kumaliza, Shekhe Said Omar Bismet watu wakamwendea wakamwambia, Shekhe, samahani sana, imepita ghasia za ngoma hapa, unafahamu, karibu na msikiti. Akasema mimi sijasikia kabisa ngoma. Just imagine mtu anasali anasalisha tena anasema sikusikia ngoma kabisa, na ngoma imepita chini ya msikiti. Sema watu vipi walivyokuwa huu, walikuwa na ushuu katika swala hii. Ni exact kabisa katika ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema maarufu, tunaposwali concentration zetu zote ziwepo katika swala, zote pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Akbar. Yani sisi tupo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi hatumuoni lakini yeye anatuona. Na haya zote hushu vipi utakuja katika swala? Hushu utakuja swala, udhu wako unavotia kwa kituo, na vile vile unavosimama pale ukasali, unajua kwamba yuko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo vile vile lazima tujiepushe, mambo ya anasa, mambo ya kupuuzi tuepushe, kwa sababu mambo haya ya upuuzi tulikuwa tunashughulika nayo ndo haya mambo yanakuja katika swala. Zama hawa watu walikuwa hakuna chochote kinachohangaisha isipokuwa ibada zao na Qur'ani zao na kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ukimhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa hikma, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa ilmu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa karama. Karama kama hizi, watu wanasali na pita ngoma nje hawasikii. Hii yote kwamba concentration zao zipo baina wao na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mashikio yao yameziba kabisa, yapo katika concentration Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Na imekuja habari vile vile mara moja shekhe, unafahamu alikuwa alipokuwa mdogo, age yake mdogo, age miaka 16, unafahamu alikuwa anasoma usiku na baba yake Allah arham, Sheikh Ahmad Bismeti. Huyu alikuwa mmoja katika alimu mkubwa sana ya baba yake Said Omar, alikuwa mkubwa sana, shekhe mkubwa huyu, na inasadikana kwamba wakati huo time hakutokezea alimu mkubwa kama huyu. Basi akamwona mwanawe anasoma usiku, shekhe mkubwa, akaenda akamzimia taa, unafahamu. Baada ya kumzimia taa akaondoka, anarudi anaona mwangaza unatoka tena. Akarudi tena kumwangalia, anamuona kidole chake cha mkono kinatoa nuru na anasoma. Allahu akbar, Allah. Kidole cha mkono kinatoa nuru, anasoma. Alipoona makarama kama haya akamwambia, bwana, sasa hivi siwezi kuzuia, fanya unalotaka kufanya. Allahu akbar. Hii ndio ilivyokuwa hawa watu na walivyokuwa wamebobea katika elimu. Wazee wao walikuwa maulama, na wao Mwenyezi Mungu vile vile kawapa elimu wakawa maulama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatunuku elimu. Sio kila mtu mwenye elimu Unafahamu kuna watu wanatunikiwa elimu, wanapewa, wanapokea. Unafahamu ndio watu kama hawa gifted, wamepata elimu. Mtoto mdogo anasoma, nuru inatoka katika kidole, basi mpaka baba mtu akaona sasa hivi huyu mtoto mimi simwezi tena. Unafahamu? Basi haya yalikuwa ni mambo ya Sheikh Said Omar Bismit Allah arham. Na imekuja habari moja kwamba kuna mtu mmoja alikuwa si Muislamu, aliiona picha ya Sheikh Said Omar Bismeti katika ukuta imewekwa, na wakati huo Sheikh Said Omar alikuwa kishakufa. Unafahamu? Basi yule mtu akauliza watu, huyu mtu, hii picha hii, huyu mtu anafuata dini gani huyu mtu? Wakamwambia huyu ni Muislamu. Akasema huyu Muislamu, akasema basi na mimi nitakuwa Muislamu. Unafahamu? Jambo gani fanya Muislamu? Akaambiwa utoe shahada kwanza, alafu utafahamishwa mengine. Unafahamu? Anasema kwa nini kwa hii picha akakuvutia? Akasema huyu mtu, hii sura yake ilivyokaa ni sura ya mtu ya ucha Mungu, haiwezekani kabisa, na huyu dini anayoifuata dini ya kweli, na ndio maana nitakapia nifanye nini? Pale pale akatoa shahada akasilimu. Tazama mambo, watu wanaona picha za mtu kisha kufa, anakuja kusilimu mtu. Haya makarama yametokezea. Unafahamu huyu mtu anatuhadithia kwamba yeye unafahamu kahadithiwa na mtu alikuwepo pale pale katika kisa hichi kilitokezea. Haya ni mambo ambayo yametokezea, watu hawa wa elimu Mwenyezi Mungu kawapa, na subhanallah utaona kwamba Zanzibar miaka ile zamani vipi maulama walikuwa na elimu kama hizo, kwani yote kwa sababu kwanza walikuwa wakipeana heshima, unafahamu. Na hata ikitokea fatwa basi mtu anakwenda pengine kwa Said Omar Bismeti, anamwambia nenda kwa Sheikh Suleiman, Sheikh Suleiman anakuambia nenda kwa Hamid Mansab, nenda kwa Sheikh Said. Kila mmoja anampa mwenzake ukubwa, anampa respect. Namna hii imefanya wale watu elimu zao daraja zao zipande, unafahamu, bila kutakabar. Watu sehemu kutoka mbalimbali duniani walikuwa wanaenda kusoma Zanzibar, masuala mbalimbali duniani yalikuwa walikuwa wanakuulizwa Zanzibar kwa watu kama hawa ambao wamesoma katika vyuo vya kawaida, sio katika university board, ni vyuo vya kawaida tu wamesoma. Hii ndio ilikuwa moja katika mfano mkubwa sana. Mara moja anasema ilitokezea mgeni alim mmoja akaja kutoka Iran, akaja Zanzibar pale, basi walikuwa wanasalisha Mnazi Mmoja, kulikuwa na hafla kubwa sana. Ilipofika wakati wa kusala, basi kila mmoja shekhe alikuwa anamwambia mwenzake asalishe. Unafahamu kubwa, Said Omar anamwambia mwenzake asalishe, Sheikh Seman anamwambia asalishe mtu fulani. Unafahamu, kila mmoja alikuwa anampa mwenzake ukubwa, lakini Said Omar Bismeti yeye ndiye alikuwa mufti, akamkamata yule alim anatoka Iran, unafahamu, na alikuwa alim wa Kishia, akamwambia wewe swalisha. Akamwambia mimi mgeni. Akamwambia sasa, wewe ili ujihisi kama wewe mwenyeji basi swalisha. Sasa watu walivyokuwa na elimu hawa, unafahamu, ili wewe kujihisi kwamba hapa mwenyeji swalisha, na akaswalisha umma watu Mnazi Mmoja, unafahamu, watu wote wakafuata sala na wakasali, hakuna madhhab, hakuna chote, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Hivi ndio walivyokuwa Waislamu wakati ule hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ilivyokuwa Qur'an na sunna za Mtume za kufuata, hakuna kuingiliana madhehebu wala kubaguana, hakuna chote. Sote Waislamu ni kitu kimoja tufuate. Basi nazungumza Sheikh Said Omar Bismeti, haya ni mambo katika mambo aliokuwa alikuyafanya. Na mara moja vile vile Said Omar Abdallah mwenye baraka maarufu Allah arham, alikuwa kasafiri kwenda sehemu za magharibi, unafahamu, kwa mambo ya dini kule, akakutana na maulama mbalimbali, na walipomwona wao Said Omar Abdallah mwenye baraka Allah arham, akamjua huyu alim, shakhsia yake na namna khutba alizozungumza. Basi mmoja katika maulama akamwambia, wewe shekhe yako gani ambaye ulisoma pita kwake? Akamtolea picha, na akamtolea picha Said Omar Bismeti, akamwambia hii ni picha, huyu ndo shekhe wangu. Akamwambia mtu huyu mimi anakuja sana hapa barazani kwetu, hapa barazani tunapokaa nje msikiti, anakuja sana kukaa na sisi hapa, lakini hatujui mtu anatoka hapa. Just imagine, sama karama, anasema anakuja mara kwa mara hapa, unafahamu, wala hamjui wao ni nani, lakini anakuja anakaa nao pale, anazungumza, anaondoka. Tazama watu walikuwa na makarama, sacha wewe wanaondoka, wanasafiri, wanakwenda watu wameona kapicha, tukaona haya ni makarama ambayo aliona yeye Said Omar Abdallah mwenye baraka, aliona mambo kama haya alipokwenda Maghrib, aliyasikia na akaja akahadithia Zanzibar. Allah arhamu, Mwenyezi Mungu awarehemu wote maulama hawa, na sisi tuwafate wao, tuwasikilize maulama waliobakia tufate, kwani kukaa karibu na maulama ni sasa mchanga. Mchanga ukikaa karibu na maua basi unanukia nini? Unanukia mawardi. Kwa hivyo na sisi tuwasikilize maulama, tukae nao karibu. Hii itatuzishia kupata ilmu na kufata njia ya sirata mustaqim. Na ndio kama tunavyojua huu umma wetu, umma khurujati nasi taamuru maarufu, kuamrishana mema, kukataza mabaya, hakuna jambo jingine lote. Mwenyezi Mungu katuita umma zote zilizopita, Unafahamu hajaambiwa umma bora, lakini sisi kwa sharfu ya Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeitwa umma bora, umma khurjati nasi maarufa. Hakuna nabii mwingine yote atakuja, hakuna yote atakuja, nani atakuja? Sisi ni umma, kila mmoja maasulia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hata hadithi moja, hata aya moja wafishie wenzako, ifikishe kwa wenzako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuchagua sisi, kila Muislamu asulia, haina haja kupiga makelele, kuzungumza, tuzungumze hikma majumbani kwetu, hata tukiwa maofisini tuwe na hikma. Jambo lote tunalifanya tumweke Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunafanya kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukipata chance yote mpitishie mwenzako, hata njiani yote mudhakar, kila wakati tunamdhikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo hayo yasaidia tuwe karibu Waislamu sote, tuwe tunapendana na sote tuwe kitu kimoja, na dini yetu izidi kupanda juu. Wa sallallahu Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.